Nianze na swala muhimu sana la elimu. Elimu oye! Elimu oye! Njiani nilikopita halmashauri Uyui pale wamenieleza juu ya changamoto ya watumishi na hususan walimu. Kwa baadhi ya shule zina walimu wachache sana. Nimetoa maelekezo kwa ofisi ya Rais TAMISEMI katika mgao ujao wa watumishi watoe upendeleo kwa wilaya ya Uyui, lakini wautazame mkoa mzima wa Tabora kwa jicho la pekee. Sambamba na hilo, nimewataka pia waanze mchakato wa kuona namna ya kuongeza nyumba za watumishi katika sehemu mbalimbali za mkoa wetu. Tabora oye! Tabora oye! Sasa pamoja na hayo, mnafahamu vizuri Mheshimiwa Rais alifanya uamuzi kwamba elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita itolewe bila kulipa ada. Wote mnashuhudia madarasa mazuri ambayo yamejengwa, vyoo kwa ajili ya watoto wetu, tunajitahidi kuajiri walimu, tunajitahidi kuongeza maabara. Ninachowaomba na Tabora, ukanda huu wa magharibi tumechelewa mno. Ninawasihi kila mmoja, watoto ambao wana umri wa kwenda shule wapelekwe shuleni. Tabora oye! Tunaelewana? Mnapowapeleka shuleni, muhakikishe kweli wamekwenda shuleni, muhakikishe wanasoma, na wanaporudi nyumbani kama wazazi, angalieni madaftari yao wamejifunza nini. Pale mnapoweza kuwasaidia, muwasaidie na nyumbani. Ninasema hivi kwa sababu wapo watu wa hovyo ambao wengine wanatuharibia watoto. Tunafikiri wamekwenda shule, kumbe wanawafundisha mambo yao ya hovyo. Mmesikia habari za ushoga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema mambo ya hovyo kabisa ambayo sijawahi kusikia mpaka uzeeni saizi. Kwa hiyo wazazi, msitelekeze tu watoto, ameenda shule halafu huhangaiki kujua anasoma nini. Tabora oye! Tabora oye! Nimeangalia takwimu za watoto wa kike wanaopata mimba na wanashindwa kuendelea shule. Aibu. Na waombeni sana sana wana Tabora, tuwaache watoto wa kike wasome shule. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mlale nao mbele. Wewe ni kijana, umesema vizuri, utendaji wako ni mzuri, na ndio maana Mheshimiwa Rais aliamua kupandisha haraka haraka. Mkasimamie, kwa sababu Tabora ya leo inategemea sana watoto wetu, jinsi tunavyowalea, tunavyowakuza, ili Tabora kweli ing'ae, iwe taa bora. Tabora oye! Tabora oye! Sasa sambamba na hilo, nafurahi sana viongozi wangu wa dini mko hapa. Mtusaidie sana kufundisha maadili. Mtusaidie sana kupeleka walimu wa dini katika shule zetu. Tutambue tumeharibikiwa. Kwa viongozi wa dini mtusaidie. Viongozi wa vyama vyote, nikitanguliza chama changu cha Mapinduzi, viongozi serikalini, viongozi wa mila, wote tusimame pamoja katika kufundisha maadili. Mtu aliyefundishwa maadili, unaendaje kukamata mtoto mdogo? Haya mauaji yanatoka wapi? Hawa majambazi hawa wanakwenda wanalipwa au kwenda kuua vikongwe, kwa nini? Tabora oye!
Tabora oye! Hili sio jambo la mtu mmoja, msiseme serikali peke yake. Sisi tutatimiza wajibu wetu, lakini kila mzazi, kila mlezi atimize wajibu wake, tuhakikishe Watanzania tunaendelea na maadili mema. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako ya ulinzi na usalama. Mmefanya kazi nzuri kukamata hawa majambazi, hawa watekaji, na muendelee, msilale. Kama wanafikiri Tabora ni mahali pa kujificha, hiyo ndiyo msumeno wao. Kamateni, pelekeni kwenye vyombo vya sheria kama ambavyo mmefanya. Ninawapongeza sana kwa hili. Jambo lingine, kuna maeneo ambayo ninapita ninapata hisia kwamba baadhi ya viongozi hatuna mazoea ya kutembelea wananchi wetu vijijini ili tuweze kuwaeleza mafanikio ya serikali yao walioiweka madarakani, lakini pia kuweza kujua kuzipokea changamoto zao na kuzitatua, na kama hamwezi kuzitatua mnajua pa kuzipeleka. Kwa nataka kuwaomba viongozi wote na hasa ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tusingoje dakika ya mwisho kwenda kuwaomba wananchi hawa kura. Kwa hiyo wakati ni huu, twendeni vijijini, twendeni kwenye maeneo yetu ambayo tumekabidhiwa, twendeni tukazungumze na wananchi, tuone maendeleo yao, tuone shida zao na tuzitatue. Tabora oye! Tabora oye! Watumishi wa ofisini jamani, hapana. Hebu tutoke ofisini twende tuwahudumie wananchi kule waliko. Ndugu wana Tabora, mimi ndio msimamizi wa masuala ya mazingira katika taifa letu kwa sasa. Ndugu zangu, hili tumeharibikiwa, tumeharibu sana mazingira ya taifa letu. Matokeo yake mvua hazitabiriki, joto linaongezeka, mito inakauka, mvua ikija inang'oa barabara zetu na reli. Mvua nyingi zinatuua, maporomoko ya ardhi. Haya yote ni matokeo ya uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameeleza kidogo juu ya dhamira ya serikali yakiongozwa na rais wetu kwamba walau tuanze na programu ambayo 2034 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia, ili mama zangu, dada zetu, mabinti zetu wawe na macho mazuri kama yalivyo bila kujaa moshi. Tabora oye! Tabora oye! Aya, sasa huko kwenye tumbaku, Mheshimiwa Waziri, haya makampuni yanapata pesa, makampuni haya yanayonunua tumbaku, hebu nenda kazungumze nao kwanza, iwe sehemu yao ya kurudisha kwa umma. Hivi kweli hao wanaonunua tumbaku wanashindwa kuzipatia hizo familia majiko yanayotumia nishati safi? Hebu kazungumze nao basi, wakulima wetu wa tumbaku kwanza wapewe basi hayo majiko yanayotumia nishati safi kwa ajili ya kutumia kwanza majumbani. Lakini pia kaa uzungumze nao, hivi haiwezekani kuingia nao mikataba ili sasa ile namna nzuri zaidi ya kukausha tumbaku waweze kushiriki katika kuigharamia. Hebu nenda uzungumze nao, iwe ni sehemu yao ya haya makampuni kuchangia katika kuboresha na kuhakikisha kwamba mazingira ya nchi yetu hayaendelei kuharibika katika maeneo yanayolima zao la tumbaku. Tabora oye! Tabora oye!
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, umetoa maelezo mazuri sana kuhusu mikataba ile ya miaka 3. Mabadiliko haya lazima tuende. Sasa wale waliokuwa nadhani ni Bashe wanisikie. Huu ndio utaratibu mpya tunaokwenda nao. Atakayechezea mbolea ya wakulima, Mheshimiwa Bashe, lala naye wala usione aibu. Ruzuku ni ya wakulima wetu, sio wajanja kwenye vyama vya ushirika, na usiwacheleweshe. Tumeoneana aibu muda mrefu, wakati wavuja jasho wanaendelea kuumia. Hiyo ya Kangomba hiyo pambana nayo, usiogope hata kidogo kukamata tu. Na hao walioiba huko Sikonge, natumaini kwanza vyombo vyetu vimewaficha, wakati wasije wakatuharibia ushahidi. Hakuna aliye juu ya sheria, awe ni afisa ushirika, awe ni mtumishi wa NMB. Cha msingi tu zingatieni sheria, msionee watu. Tabora oye! Tabora oye!